Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa ajili ya neema yako. Mungu wa majeshi ni mwema, ametulinda tumefika asubuhi. Nataka tusome na wewe kitabu cha Himizo. Jana tulikuwa kwa Naomi mama mjane katika kitabu cha Ruth, na leo tunapata mafundisho yetu ya asubuhi kwa dakika 15 kitabu cha Yoeli 2. Wacha tusome mstari mtoko 12. Neno linasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa moyo wenu wote na kwa kufunga na kwa kulia. Maandiko inatuambia vizuri ya kwamba tukitaka vizuri kila mmoja wetu tumrudie Bwana. Rudia Bwana Mungu katika maisha yako. Kuna mahali ambao umekosea, kuna mahali ambao umelemewa, lakini mrudie Bwana. Wakati unamrudia Bwana vile anatuelekeza hapa, ukiona ya kwamba unaomba na ufanikiwi, sasa enda kwa kufunga, enda kwa kuomba, enda kwa kulia machozi kwa sababu ya ile hali ambayo unapitia. Aliona ya kwamba watu ambao walikuwa mahali pale walikuwa na kaa tu, lakini wako na shida. Akawaambia kwamba nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Wakati alisema nirudieni kwa mioyo yenu yote, alikuwa anataka yani uchukue akili zako zote na uweke kwake, ukimlilia Mungu ili aweze kukumbuka. Wakati unalia na kufunga kwa hali ambayo unapitia, mpendwa, Mungu anasema ako tayari kusikia kilio chako, na akisikia kilio chako atakusaidia, atakupigania na atakuondolea ile shida ambayo uko ndani. Naona ya kwamba watu wengi analilia wenzake ile hukumu ambayo anapitia ama ile shida ambayo ako nayo, lakini Mungu anatuakisa katika hii andiko ya kwamba umrudie yeye peke yake. Kurudia Mungu ni kumaanisha kuna mahali umepotoka, kuna mahali umekosea, kuna mahali umelemewa. Sasa anasema umrudie, kwa sababu ukimrudia yeye ni mwaminifu, amejaa rehema, ni mwingi wa neema. Anaweza kukusamehe ile hukumu ambayo uko nayo, makosa ambayo umetenda, na wakati anakusamea anasikia sasa maombi yako na anajibu maombi yako. Watu wengi anasema mimi nimeomba sijaona, hata saa hii naona hakuna haja ya kuomba. Ni kwa sababu haujamrudia Bwana katika kulia, hujamrudia katika kutubu. Kitu ya maana kwa maisha yako inafaa utubu, umulilie Bwana makosa yako, uombe msamaha akusamee. Na wakati unaambia Mungu akusamee, usirudie tena. Unajua Wakristo ama wapendwa, tumechukua neno la Mungu kama mchezo, na Mungu naye ni mwaminifu, ako na akili, anatuona. Hata ujifiche wapi, Mungu anakuona. Hata uende chini ya maji, Mungu anakuona. Hata utoroke uende kufanyia dhambi mbali, unaona kwamba ati watu wangu niende mbali ndio wasinione. Mungu ako kule anakuona. Ndio sababu anasema kitu ya maana, msaada kubwa ako nayo, lakini umrudie kwanza kwa msamaha. Mrudie kumwambia kwamba nimeiba, nimeua, nimefanya hii na hii, naomba Mungu unisamee. Wakati unamwambia kusamee, chukua nafasi ya kufunga kwa ajili ya maisha yako. Wacha kujifanya kwamba huwezi funga na dhambi inaendelea kukukula, inakumaliza. Itakumaliza, na wakati itakumaliza sasa ndio unakumbuka umeisha, unaenda tu unaanza kufunga, hata huna nguvu. Kama ni magonjwa imeshakula mwili yote, hauna nguvu ya kufunga, pengine hata uko kwa dawa unameza kila siku, unashindwa vile unafunga. Mungu anasema mrudie leo, mrudie leo, kwa sababu anasema hata yeye ni Mungu amejaa huruma, ni Mungu wa rehema. Wakati unamrudia, lia, mwambie Baba nimekosa, Baba nimefanya hii, Baba nimelemewa, ni kwa sababu ya hii msiko nimepepa, nilifanya hiki na hiki, lakini haikukuwa halali. Ninataka leo Mungu wangu asubuhi ya leo ukaweze kuniona, ukaweze kunirehemu, ili siku ya leo maisha yangu ianze kubadilika, iwe maisha ambayo nitafurahia. Unajua hata kuishi maisha ambayo hufurahii chochote, unaishi maisha na hukumu kila wakati tu ni shida, kila wakati tu matatizo, kila wakati ni mambo imejaa inakufatafata. Ni kwa sababu kuna kakitu tu, wakati utaambia Mungu akusamee, Unaenda kufunguliwa na utabarikiwa. Ndio kwa sababu kuna mtu Mluya aliimba imbe kwa Kiluya. Shindu shilela yatonga mwiwe kenyanga wikanire. Shindu shilela yatonga ko kenyanga wikanire. We ni mzuri sana mpendwa, lakini kuna kitu kimoja tu, kuna kakitu kadogo tu ambao Mungu anataka utubu asubuhi ya leo. Pengine na hasira, we mwenyewe umejua ni kakitu gani, ni kadogo, lakini ona vile kamefunga maisha yako, ona vile unateseka, ona vile unahangaika. Hebu kumbuka ni kitu gani ambayo ilibaki kwa maisha yako. Hata kama we ni bishop, kama we ni pastor, kama we ni mshirika, kama we ni nani, kuna kakitu tu ulibakisha. Hako kakitu Mungu anataka ukatafute saa hii na uweze kukaondoa ndani yako kupitia kwa nafasi ya kutubu. Na kama unaona kwamba hata ukitubu hauna nafasi, yaani ukitubu hauoni kama hiyo kitu inakuondokea, funga. Utakufa. Kufunga kwa sababu unataka maisha yako ikuwe salama. Kufunga kwa sababu unataka roho wa Mungu ashuke ndani yako. Kufunga kwa sababu unataka Mungu akubariki. Hauwezi kukufa. Watu wanafunga hata siku 40. Funga hata siku 2, funga hata siku 3, funga hata siku 1, na Mungu amani atakusamea. Na lengo lako la kufunga ni kutubu, Mungu anisamee ile kitu ambayo kimebaki ndani yangu kinanihangaisha, Mungu anisamee. Na wakati utataja na kinywa chako hiyo dhambi, Mungu atakusamea. Lakini ukifunga tu, nimefunga Mungu anisamee, na utaji, itabaki tu pale, kwa sababu hata wewe kwa nyumba yako, hata kama unataka kupangusa, si unatoa uchafu. Hiyo uchafu unaenda kumwaka ama unaweka kwa kona, unafakia na unaenda kumwaka. Sasa taja ile kitu ambayo unajua imebaki ndani yako na kinywa chako, na hiyo kitu uwache kabisa. Wacha kusema kuanzia leo. Vile ulirudi jana umelewa ukapika bibi yako, saa hii unamdanganya unamwambia kuanzia leo sasa nimewacha pombe, sitakunywa tena. Tena jioni ama kesho ukipata pesa unaenda kukunywa. Najua watu wengi wakati ako na pesa ye ni jeuri zaidi. Wakati ananyenyekea kabisa. Hapana, omba Mungu akusamee na akupatie mwelekeo. Uko na pesa we ni yule yule, hauna we ni yule yule, yaani we ni mgonjwa we ni yule yule. Umekuwa na msimamo mzuri ya kuonyesha kwamba we uko fahamu na uko na ujasiri na uko na hekima na unajielewa, unajua we ni nani na unafaa ufanye nini na unatoka wapi na unataka ufike wapi. Unajua kitu ambacho kinasumbua watu, mtu anako maono yoyote ya kufikiria anatoka wapi na angependa Mungu amfikishe wapi. Kuwa na maono ya kujua mimi niko hapa na wakati niko hapa sitaki kukaa hapa, ninataka unifikishe kwa hii Mungu wa majeshi, kabla sijakufa ninataka hii na hii nifikishe pale. Na unamwambia kama kuna dhambi ambayo ndio inazuia mafanikio yangu, inazuia mafanikio yangu siyafikii, ninataka hiyo dhambi leo nikumbushe, nitumie hata nabii, nitumie hata maono, hata niletee ndoto, hata nifungulie mstari kwa Biblia, nikutane na hiyo ambayo itakonga mimi kichwa yangu ili nikumbuke mahali penye nakosea. Unajua hata wengine tunaenda kanisani, unakaa unarudi, bora pastor amekuona ama askofu wako amekuona, we unasema umeenda kanisani. Lazima uende ukijua vile naenda kuhubiriwa, na wakihubiri kila siku, chukua ile neno ambayo unajua kwamba linaweza kusaidia, hilo ndio utaenda na usikilize kwa makini, na chukua lile ambayo utakuwa umesikia ili ukaweze kusaidika katika maisha yako, kwa sababu Mungu anapenda watu ambao wanasikia, na ukisikia Mungu atakubariki, atakuinua. Waja kuenda kwa kanisa kukaa tu na kuangalia watu vile wamevaa mavazi leo, vile wa praise and worship wameshindwa kuimba ama wameimba vizuri leo, vile mchungaji enda na usikie leo. Ninataka nisikie injili ya leo ni yangu. Na ukisikia chukua hatua ya kutubu, maana Mungu anasema hata sasa nirudieni. Yaani si ati Mungu amechoka, pata anangoja sisi, anangoja mmoja wetu ajitokeze na aseme mambo yake na kinywa chake, naye ako tayari kumsamea. Ukiendelea kusoma hiyo kitabu Yoeli, endelea kusoma hiyo kitabu, chukua tu nafasi yako, kaa chini, utaona itakuelekeza vizuri kabisa, kwa sababu anasema kule mbele kwa hiyo kitabu maneno ya maono, maneno ya ndoto, maneno ya vipawa, Mungu baada ya wewe kutubu, kuna kitu ambayo anaenda kuweka ndani yako, na hiyo kitu ni kitu kizuri ambayo itakuinua zaidi kiroho, kimaisha, na wewe utakuwa mtu ambaye unaeleweka katika wokovu wako. Unajua Biblia inasema usikisifu mwenyewe, wacha mtu mwingine akusifu kwa mambo ambayo unafanya, hata kwa kijiji, hata kazini. Wewe fanya tu kazi yako vile unajua, wewe enda tu vile inatakikana, utaona sifa kubwa kwa sababu ya matendo mazuri, mwenendo mzuri, na umetubu, umewachana na mambo machafu yote, usharati, hasira, ulevi, uchawi. Mambo machafu ni mengi, siwezi taja yote, lakini kama kuna moja ambayo imekatalia kwako, asubuhi ya leo nakupa nafasi utubu, utoke ndani, alafu Mungu ako tayari kukusaidia. Wacha tusikie hii wimbo kidogo, alafu baada ya hii wimbo narudi na maombi. Najua utakuwa umeshajitakaza na alafu naomba na Mungu wa amani anakusaidia na anakutendea mema.
Ewuliranga butsa khubandu, abandu babola Yesu anyalanga, lero ndolanga netsimoni. Ewuliranga butsa khubandu, Yesu anyalanga, lero ndolanga netsimoni. Yawoniya balalu nendola, papa. Yesu anyalanga, lero ndolanga netsimoni. Yawoniya babofu nendola, papa. Yesu anyalanga, lero ndolanga netsimoni. Yawoniya balema, papa wanje, balema bachenda. Lero ndolanga netsimoni. Nosoma shitabu shefikhole khataru khuchakila abwene, shibolanga abarumishi ba Nyasaye Petro nende Yohana libali batsitsanga khusaya muhekalu, banyola omulema mulala wali yamenya muliango okhusabanga efihanwa. Nibamubira mbu shikhulakhwesia shindu shindi tawe, sinjira mulira lya Yesu, nasinjira nachaka khuchenda. Kachila ndakhubira mbu Nyasaye akholanga kokhuchenya, endolanga nitsimoni. Yesu anyalanga, Yesu anyalanga, lero ndolanga netsimoni. Oyawoniya balwale nendola, papa wanje. Yesu anyalanga, lero ndolanga netsimoni. Yachenda Galilaya, Galilaya neshikanganya. Yesu anyalanga, lero ndolanga netsimoni. Omwami Yesu anyalanga,
Yesu anyalanga, lero ndolanga netsimoni.
Yawoniya balalu, balalu nibawona.
Yesu anyalanga, lero ndolanga netsimoni.
Okhubola bwatoto ese ndalola netsimoni, hapana okhubolerwa tawe. Omulalu nabolanga. Nawe sitsa mu Faith Believers wilolere khuwo ka Nyasaye akholanga.
Yawoniya balwale, balwale nibawona.
Ndolanga netsimoni.
Mbu Yesu anyalanga,
Yesu anyalanga, lero ndolanga netsimoni.
Ewuliranga butsa
Nasikia abalwale, amakara, ababofu bosi bachenda mulira lya Yesu. Kwa hivyo nataka tuombe na Mungu wa amani atakutendea mema siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu wa amani kwa sababu ya neno lako ambaye limesema ya kwamba tumrudie Bwana. Nitaendelea na hilo somo kwa ajili ya kuhimiza watu wako wakati mwingine. Nashukuru sana kwa kila mmoja ambaye amesikia Mungu wa majeshi, ukamkuse mahali popote aliko na akaweze kurudia. Akikurudia wewe Mungu wa majeshi, nitasema na asante. Tenda mema kwa yule ambaye amefungwa na mafanikio ni kwa sababu ya dhambi imejificha, muonyeshe mahali anakosea akaweze kutubu na akaweze kufanikiwa. Asante Mungu wa majeshi kwa ajili ya msikilizaji ambaye amesikia Pendo Radio asubuhi ya leo, ukamfanikishe, ukamtendee mema aingiapo atokapo, kwa sababu yeye ni Bwana. Asante Baba kwa ajili ya ushuhuda. Maombi hii imetenda miujiza, watu wanaendelea kuandika ujumbe na kupiga simu wakieleza vile maombi ya asubuhi imewainua na kuwajenga. Baba, nasema na asante, wewe ndio unatenda, sio mimi, na nasiti Baba kuinua, nasiti kusema, ukasiti kubariki watu wako, ukasiti kuwatendea mema. Baba, onekana kwa yule ambaye amefungwa na laana za ukoo, amekosa kufanikiwa, amekosa kuinuliwa, muonyeshe dhambi mahali alikosea, maana unasema ya kwamba dhambi ya baba haitafunga mtoto. Mungu wangu, Mungu wa rehema, ponya wagonjwa, inua wanyonge ambao wamefungwa katika maisha yao kwa njia mbalimbali. Wewe unatambua kila mmoja wetu Baba, tenda mema kwa sababu unaweza. Wagonjwa wako mahospitali, nyumbani, wanyoshe mkono wako wa uponyaji, nyosha mkono wa baraka. Wale ndoa zao zimevunjika, rejesha ndoa. Wale hawana ndoa wanahitaji, Baba, wafungulie Jehova. We ni Mungu ambao uliahidi kwa hii maneno yote ambayo tunataja, na tunapoomba Baba unatimiza. Naombea Pendo TV Mungu wa majeshi, Baba onekana Pendo TV kaifungue, utende makuu wote ambao wanatazama wakaweze kubarikiwa na kufunguliwa. Inua hata Pendo Radio asubuhi ya leo Jehova, wale ambao wataisikiliza wakaweze kubarikiwa, wakaweze kufunguliwa, wakaweze kuinuliwa. Ninaombea watoto ambao wamekalia mtihani Jehova, wanaenda kumaliza Jumatatu mtihani na wengine wanaanza tena makuu Jehova, ukawainua ukawapatia kibali ya kuelewa wanaposoma na kuelewa. Baba, tutasema na asante, asante Mungu wa majeshi kwa sababu ya kuu wako na wema wako. Jina lako litukuzwe na liinuliwe, kwa maana unaenda kutenda mema. Mapepo na ubaya wa kila aina ambao unaweza funga hii stesheni, kufunga wale ambao nimeombea wakose kufanikiwa, na kataa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya wema wako, ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Siku yako ya leo iwe siku ya baraka, iwe siku njema, hadi wakati mwingine tukutane tena. Amen, amen. Kwa majina sikuwa nimesema, wengi mnanijua, naitwa Bishop Catherine Malenya wa Faith Believers Church Kakamega. Unapofika Lurambi Primary, kanisa liko pale pale, tunafanyia Mungu kazi hapo. Ijumaa ni siku ya maombi, tunasaidia wenye mahitaji. Alafu Jumapili ni siku ya ibada, na pia tunasaidia wenye maombi, alafu tunaendelesha ibada pale pale Lurambi. Mungu wa amani akubariki sana.
Milele na milele Yesu anaweza. Milele na milele Yesu anaweza. Anaponya hata wagonjwa Baba, Yesu anaweza. Milele na milele Yesu anaweza. Alifufua Lazaro Baba, Yesu anaweza. Milele na milele Yesu anaweza. Aliponya hata vipofu Baba, Yesu anaweza. Milele na milele Yesu anaweza. Alitenda miujiza Baba, Yesu anaweza. Milele na milele Yesu anaweza. Alifufua hata wafu Baba, Yesu anaweza. Milele na milele Yesu anaweza. Wa ukoma Ponya hata viwete Baba, Yesu anaweza. Milele na milele, Yesu anaweza. Anaweza Mwokozi Yesu kweli, Yesu anaweza.